Balaa lilianzia pindi ambapo bidada alizungumza kwamba kama ukirusha mshale wowote kumpata Mwamba Rian, basi tambua kwamba mshale huo lazima uanze kunilenga mimi ndio umpate Mwamba Rian. Hii kauli ikamwacha mtaalamu wetu akiwa yuko mdomo wazi, akiwa haelewi kabisa nini ambacho bidada alikuwa anamaanisha. Na hapo ndipo ambapo tulikuwa tumekomea katika episode ya 8, na hii ni episode ya 9, tunasonga mbele. Hasa huku upande wa pili mwalimu amevurugwa sana. Nyakati za usiku akamtembelea Mwamba Ujin, tena akiwa na ile gari ambayo ilisababishaga ajali na kifo cha ule mwamba aliyefariki mwaka ulioweza kupita. Na Ujin alitambua kabisa kwamba mwalimu wake ana wivu sana, na mwalimu akakiri wazi kwamba anampenda sana Ujin na ametokea kumpenda kweli kutokea ndani ya moyo wake. Lakini Mwamba Ujin akamkumbusha mwalimu kwamba usisahau kwamba wewe umetokea katika familia ya kimasikini, ni ngumu sana kudeti na mimi ambaye natokea katika familia ya kitajiri. Na huu utamaduni upo kweli katika nchi za Korea. Yaani ukiachana tu na masuala ya filamu, basi ni kawaida kabisa huko nchini Korea mtu wa maskini kudeti na tajiri ni ngumu sana. Basi mwalimu akasema, kwa hiyo kama kwangu mimi kudeti na mimi imekuwa ngumu, kwa kwako ni rahisi kudeti na bidada Era, si ndio? Lakini Mwamba Ujin akasema, acha kuhisi ujinga bana, mimi sina mahusiano hata kidogo na huyo bidada. Oh, hauna mahusiano au sio? Lakini usisahau kwamba mkononi pangu nimeshika nini? Nimeshika ufunguo unaonesha ajali iliyoweza kutokea na ikaua mtu. Na mwalimu akawa anaondoka. Sasa Mwamba akauliza, unaenda wapi na hizo funguo? Mwalimu akasema, hizi funguo ndio kila kitu kwangu kwa sasa. Lakini Mwamba Ujin akasema, usalama wako upo ukiwa na mimi, kama ukiwa mbali tu na mimi basi hauna usalama kabisa, niamini mimi. Lakini mwalimu hakutaka kabisa kumsikiliza Mwamba Ujin. Tunarushwa katika upande wa pili huku tunaonyeshwa katika maeneo ya milima, mzee wake na bidada Jehi alikuwa akimfundisha kulenga shabaha, na wakati huo mbele yao kulikuwa kuna sungura mmoja, na mzee akawa anasema kitu chochote ambacho ni windo mbele yako hutakiwi kukionea huruma hata kidogo. Lakini bidada akawa anafunga macho yake kwa sababu anaogopa kumlenga sungura, na bidada Jehi akafungua macho yake akasema, kuanzia sasa hivi sitaki kabisa mawindo, kuanzia sasa hivi sitaki kabisa kuja kujihusisha na masuala ya kuwinda ama kuua wanyama. Mzee akaona binti yake ameshakuwa sasa hivi ana uwezo wa kupaza hata sauti, lakini mzee akaona binti yake anaongea utopolo fulani usiokuwa na maana, akasema ili mradi tu damu inazunguka ndani ya mwili wako unatakiwa kufuata oda zangu, kwa sababu kila kinachosababisha uweze kuishi kinatoka kwangu. Na mzee akanyanyua bunduki akamnyoshea kwanza bidada, alafu baadaye akanyoshea sungura akafyatua risasi. Sasa siku ya leo Mwamba Riang akiwa yuko darasani anaendelea kujisomea Kiingereza, ghafla tu bana alipokea ujumbe katika simu yake. Kufungua anagundua ni picha za utupu akiwa anafanya mapenzi yeye na bidada Jehi. Mzee baba aliagiza walimu na kila mmoja hapa ndani akasema ufanyike upelelezi mkubwa ili aweze kumjua ni nani aliyeweza kumtumia ile message. Na wakati huo bidada Jehi katika kusomasoma katika mitandao, si ndio akagundua kwamba familia ya bidada Hera imeweza kufilisiwa, na kila mtu darasani alikuwa anazungumzia story hizo hizo. Ikabidi bidada Jehi aweze kuelekea darasani kwa kina bidada Hera, akagundua kwamba hata bidada leo hajaja shuleni. Kwa hiyo sasa kuanzia sasa hivi bidada Hera anatakiwa kuanza kuvaa tai ya blue kwa sababu si ni masikini bana. Lakini wakati huo Mwamba Hiran akaja pale na kumtoa bidada Jehi, akihitaji kuongea naye. Akamwambia kuna siku ambayo tulikuwa tunazagamuana pale shuleni, sasa inaonekana kuna mtu alikuwa anaturekodi. Sasa mimi hapa sihitaji jambo hilo liweze kusumbua kichwa, sawa mpenzi, ndalihangaikia mimi mwenyewe. Alafu jamaa akamkumbatia bidada. Mwalimu mkuu akamwita tena Mwamba Kang akamwambia, nakupa onyo jingine tena, nakusihi uweze kuhama hii shule ama ukubali hiyo scholarship ambayo nimeweza kukupa. Lakini Mwamba akasema, uniache kwa amani kabisa kwa sababu nimepata ushahidi unaoonyesha maovu yote yanayoendelea ndani ya hii shule yako. Sasa ile Mwamba Kang anatoka tu ofisini, ghafla tu rais wa shule akaja akamkunja akamwambia, wewe unamtishiaje mamangu? Unamtishiaje mamangu? Na Mwamba Kang akasema, mwovu wa kwanza ni mama yako mzazi kwa sababu yeye mwenyewe ameweza kuvumilia maovu yote ambayo yanafanyika hapa wakati itakiwa ayashughulikie. Lakini Mwamba akasema hata mwenyewe ni mpumbavu tu, yani uzembe uzembe tu na kuwaza mapenzi, unamlinda bidada Jehi wakati itakiwa tuoneshe zile tabia zao zote zinazofanyika. Kwa nini unamlinda bidada Jehi? Kwa mamangu ndo anafanya makosa yale Jehi hajafanya. Na kumbe hakati anazidi kuyaongea hayo, bidada Jehi alikuwepo hapo hapo anayasikia kila kitu. Ikabidi bidada Jehi aweze kumuita Mwamba Kang na akaanza kuongea naye huko nje. Akasema naona tayari umeshaanza kazi yako ya kutaka kuniumbua mimi pamoja na shule, au sio? Na bidada Jehi akaongezea kwa kusema kwamba wala usipoteze muda kuhangaika na mambo haya, wewe niachie tu mimi, mimi nitajitokeza mbele za watu ndaomba radhi kwa hichi ambacho nimekifanya, najua matokeo yake yatakuwa ni yapi, lakini niachie mimi kama mimi. Lakini Mwamba Kang Ha aligundua kwamba bidada Jehi anataka kumlinda Mwamba Rihan. Na bidada Jehi akasema kwake Rihan ni maisha yake. Dai, kauli ilimchefua sana Mwamba Kang Ha, akaondoka kwa hasira. Na Mwamba Kang Ha akasema nataka ninapokuja kuondoka katika hii shule basi niache shule ambayo itakuwa ina maadili na inayoeleweka mbele ya umma. Hasa wakati Mwamba anaondoka, bidada Jehi akasema mimi nimewahi kuwa mjamzito na ujauzito wenyewe ulikuwa ni wa Mwamba Rihan. Nilipambana sana kutoa ujauzito ule lakini ulikuwa hautoki. Nimehangaika mahospitalini huko sana, Tu, lakini kwa sababu ya mawazo na pressure nikajikuta tu siku moja ujauzito ule umetoka. Mwamba Kang akauliza, je, Mwamba anafahamu kwamba ujauzito wake umewahi kutoka? Lakini bidada akatikisa kichwa ishara ya kwamba hajawahi kujua kwamba ujauzito wake ulitoka. Akamwambia hata kuachana naye nilifanya hivyo tu kwa sababu nataka niachane naye ili asije akajua kwamba siku moja nimewahi kuhangaika kutoa ujauzito wake na siku moja nikafanikiwa. Na bidada akaongea wazi kabisa kwamba chochote utakachokifanya Kang, uwe huru kukifanya, lakini mimi nitabakia upande wa Ryan maisha yangu yote. Nitasimama upande wa Ryan daima. Sasa huku upande wa pili Mwamba Hojin amehangaika we, akaenda kuyakuta mageto ambayo bidada Hera anaishi. Akamwambia, bana vipi, naomba urudi shuleni. Lakini bidada Hera akasema hastahili kabisa kurudi katika ile shule kwa sababu yeye ni maskini na hata kama akirudi shuleni maanake anatakiwa kuvaa tai ya blue, kitu ambacho hakiwezi kabisa. Na Mwamba Hojin akasema atakuwa anamlipia ada, lakini anachohitaji bidada Hera aweze kurudi shuleni kama mpenzi wake. Bidada Hera akajifikiria we, akaona hapana bana, ngoja kwanza, mimi bana andika barua ya kuweza kuacha shule. Lakini wakati huo bidada Jei akaja na akashangaa sana, akasema kwa nini ukuweza kuniambia yale yote yaliyokuwa yanaendelea katika familia yako? Lakini bidada Ila akasema nimewahi kukuambia kwamba babangu ana shida kuongea na babako, lakini wewe ukakataa. Alafu bidada Ila akaondoka kwa hasira sana pale ndani. Bidada akaelekea kwa Mwamba Ian akamwambia, hivi unajua ni nani aliwachukua video ya utupu kati yako wewe na bidada Jehi wakati mnazagamwana pale shuleni? Alikuwa ni mdogo wake. Mwamba Ian aliposikia kwamba bwana mdogo ndo alikuwa amemchukua ile video ya utupu, moja kwa moja akatimba mpaka eneo la shule akamkamata mdogo wake na bidada Jehi, piga ngumi za kutosha yani. Wanafunzi wote walishuhudia tu kwamba kichapo kilikuwa kinaendelea, lakini Mwamba Kang alitimba pale akaweza kumzuia Ian asiendelee kumpiga yule bwana mdogo. Mwamba Ian hasira zake zote zikaanza kuhamia tena kwa Mwamba Kang, akamkunja. Akamwambia, wewe fala, kama siku nyingine ukijaribu kumpiga mdogo wake na bidada Jehi basi nitakufanyia kitu kibaya sana. Aliyowaambia muje kuzagamwana hapa shuleni ni nani? Kwa hiyo asiwarekodi mnafanya upumbavu shuleni. Kwa hiyo kwa sababu mna pesa nyie, kila sehemu mnaweza mkaitumia tu. Yaani mnazagamuniana hapa shuleni alafu mnakuja kumpiga mtoto watu aliyekuwa anawarekodi. Mafala nini nyie? Lakini Mwamba Ryan alimtazalisha sana Mwamba Kang kuwa makini katika hicho anachokifanya. Mishale ya jioni, bidada Ila akiwa anarudi nyumbani kwa mara ya kwanza leo ndo anaanza kupanda daladala. Wanafunzi wengine wanamcheka. Bidada akawa anaona aibu, yani mpaka ile basi alishindwa kupanda, akawa anasubiria basi ya kupanda peke yake peke yake tu labda. Na ile bidada amefika nyumbani kwa kuchelewa sana, akakutana na bidada Jehi. Akajua kwamba Jehi amekuja hapa kumcheka, lakini Jehi akasema bana, mimi nimekuja turudishe urafiki wetu kama zamani. Na wakati huo bidada Ila akawa amepokea simu kutokea kwa babake akisema kwamba kampuni yetu imeweza kurudi tena upya mwanangu, familia ya kina Jehi imeweza kutudhamini, kampuni yetu imerudi. Lakini kumbe bidada Jehi alimfuataga babake akamweleza kuhusiana na hali ambayo anapitia bidada Hera. Baba yake na bidada Jehi alikubali kuweza kuisaidia ile familia, lakini kwa sharti moja tu. Akasema kama wewe Jehi utakubali kuolewa na yule jamaa, basi mimi niko tayari kuisaidia familia ya Hera. Kwa kweli Hera alijisikia kwamba ana rafiki wa thamani sana, akamtakia safari njema kuelekea huko Marekani. Mishale ya usiku sana, Mwamba Hera alikuwa yuko nje ya nyumba ya bidada Jehi, alikuwa anamsubiria hapa bidada. Na kumbe Mwamba Ryan alikuwa ameshaujua ukweli ya kwamba bidada aliwahi kuwa mjamzito. Da, Mwamba aliwaka sana mpaka akawa anatoka machozi. Ina maana umemuua mwanangu au sio? Umemuua mwanangu. Na Mwamba alimkumbatia bidada Jehi na akasema kwamba na hapa kwamba kuanzia sasa hivi sitokuacha ulie peke yako wala kuteseka katika mawazo namna hiyo. Sasa unajua kwa nini rais wa shule alikuwa anarekodi kila video inayoonyesha matukio mabaya hapa shuleni? Ni kwa sababu kipindi cha mwanzoni kabisa rais wa shule alikuwa anaonewa sana na wanafunzi, na mtu pekee ambaye alikuwa anamsaidia katika majanga yake yote alikuwa ni kaka yake na Mwamba Kang. Kwa hiyo rais wa shule anahisi kwamba kama atayaumbua maovu yote ya hii shule, basi atakuwa amelipa fadhila kubwa sana kwa kaka yake na Mwamba Kang ambaye alikuwa anampigania wakati mwingi. Na Mwamba alifikia hatua mbaya zaidi. Siku ya leo aliamua kuposti ile video ambayo inaonyesha wawili wakiwa katika faragha, lakini Mwamba Kang akamwahi pale pale na akasema kwamba kuposti video za utupu haina maana kwamba utakwenda kutatua tatizo, lakini kuna njia nyingine. Lakini bado rais wa shule akaendelea kusema kwamba huwezi ukamwajibisha mtu yeyote anayetokea katika familia ya kitajiri katika njia tofauti na hiyo ambayo nimeweza kukuambia, kwa sababu kifedha umuwezi na katika kila njia umuwezi. Njia pekee ni kuhakikisha kwamba dunia nzima inafahamu maovu yao yote ambayo wanayafanya. Hii jambo litasababisha waweze kushushiwa heshima yao. Sasa Mwamba Ian amemtembelea Mwamba Hojin, analia sana, machozi kama mtoto mdogo, anasema kwamba bidada anasafiri anaelekea Marekani, tena anaenda kuolewa kule. Basi Mwamba Hojin aliposikia habari hizo alisikitika sana, akamkumbatia rafiki yake Ian. Kumbe bana, Mwamba Hojin ndiye ambaye yuko nyuma ya huu mchezo mzima na ndiye aliweza kwenda kuongea na babake na bidada Jehi. Hasa leo bana, ile siri ya kifo cha kaka yake na Mwamba Kang ndio inakwenda kuvumbuliwa. Sasa story ilikuwepo hivi, au ngoja kwanza tukutane katika episode ijayo ambayo itakuwa ya mwisho kabisa na ambayo itakwenda kutupa siri nzima ni nini ambacho kilikuwa kimetokea mpaka kaka yake na Mwamba Kang aliweza kufariki. Lakini pia tutakwenda kujua hatima ya penzi kati ya Mwamba Ian pamoja na Mwamba Kang, lakini pia pamoja na bidada Jehi. Nani ambaye atakwenda kumuwini bidada Jehi? Kama unaweza kutabiri na kukisia penzi litakuja kuwaje au mwisho wa hii movie itakwenda kuwa vipi, basi unaweza ukatabiri hapo katika ukurasa wa comment. Basi kama utakuwa umepatia, basi utakuwa umetisha sana na utapokea like kama zote.
Kutoka mwanzo mpaka kufikia hapa ulikuwa na mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max. Kumbuka kwamba kazi hii tunaipeleka mpaka fainali siku ya leo leo. Kwa usipange kulala kama unaifuatilia ikiwa ni nyakati za usiku. Jambo la msingi ni kugusa alama ya kulike. Pindi tunapofikisha like 400 tu, basi kazi mpya inakwenda kutoka ambayo itakuwa ndio fainali.